Mchana wa leo. Karibu sana Lady JD.
Na ninaahidi toka moyoni sitakuacha utembee mwenyewe. Uchungu wako ni uchungu wangu na huzuni yako ni huzuni yangu.
Habari za mchana. Kwanza sijui hata kitu cha kuzungumza, nianzie wapi, kwa sababu sikuwa nimejipanga na wala sikuwa nimetegemea siku ya leo tafikia hapa tulipo kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu. Lakini nishukuru tu kwa kila mmoja aliyofika kushiriki hapa, na tuendelee kumwombea aweze kupumzika kwa amani.
Asante Lady JD kwa ajili ya salamu hizo fupi. Naomba nitambue uwepo wa Waziri Sam, msaidizi wa Mheshimiwa Rais, katibu wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutambue uwepo wako. Naomba nitambue uwepo wa Bakari Machumu, tunashatambua uwepo wako, mkurugenzi wa Mwananchi, wawakilishi kutoka PPRA.
Kifo ndio safari ambayo watu wote tuna uhakika tutafika, ndio ahadi ambayo tuna uhakika itatimia. Kifo hakichagui, hakibagui jinsia wala rika, ndio hadithi ambayo hatutamani kuhadithia. Kifo ndio kitu pekee ambacho kinatuonyesha matumizi sahihi ya muda, ndio mawaidha bora kwa mja, ndio sikukuu ambayo watu wanaweza wakakutana na wakala, ila hakuna ambaye atakumbuka utamu wa mapishi. Maana binadamu ana sikukuu tatu: kuzaliwa, kuoa, kuolewa na kufariki. So hakikisha tunaishi vizuri kama manukato ya marashi, tunaishi vizuri kama Captain Gardner G. Habash, maana yeye ndio kiumbe pekee ambaye ametuonyesha tofauti kati ya ubinadamu na utu. Maishani alikuwa mkarimu na muda wote tabasamu lake lilisadifu. Si Captain, wasanii wote ambao wamehudhuria hapa watakuwa mashahidi. Ametusaidia, ametupambania zaidi ya ndugu zetu, wakati sisi naye hatujashare naye nasaba. Amekuwa rafiki mwema, mhimili wa familia, na kubwa katika yote, Captain G. Habash ni baba. So tukisema tumuelezee Captain na maji ya bahari angetumika kama wino, basi asingetosha kuelezea wake wasifu. Tunaacha ardhi na mbingu vibaki kuwa mashahidi kwa wake uadilifu, kwa vyombo vyote vya habari alivyohudumu. Hili ndio jambo litakuwa muhimu, kwamba Captain ameacha alama ya uweledi na nidhamu. So tumuombe dua, tumuombe dua huko anakokwenda abarikiwe, maana Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asante.